Evening class. Now, in the last exam, I told you ukuje na tools for the exam. Ruth Mwagagi, I was not talking about this one. Ruth Mwagagi, you see, hii inaitwa daraja ya masomo. Kutoka hapo mpaka hapo, first, hiyo ni first year. Hii ni second year. Hapa ni attachment. Kuna long holiday. Third year na graduation day. Ruth Mwagagi, see me for obvious reason. Mushikie. You look amazing. Now if you are alone and you are a man, please angalia hizi sura ziko hapa mbele. These are what I call financial danger zones. Hapa ndio unaamkaga asubuhi na 100. Hapo jina ambayo unakumbuka ni Bobo. Nairobi mzima utatoa Bobo wapi wewe? Bobo. Talking about some nice things, kuna tufuraha tu ingine you cannot explain to someone naelewe. Ushakuwa na kale kafuraha unataka kusneeze lakini haijafika. Hako kafuraha. Alafu kanapotea. Tena unakaa uko si shughuli yako kanatokea tena. Sasa ile umeshika shughuli important, umepigiwa na mdosi. Sio. Kama ulikuwa wapi hiyo masaa yote? Ni aibu gani unataka kuniletea? Now today before we start, as an academia, I need to help the government. Juzi I saw that the government is spending 2.3 billion to fight corruption. Now, as you can see, the fight on corruption is growing. Kwa hivyo, I have a three-pronged strategy to help the government fight corruption. Number one, tutengeneze ministry ya corruption. Tukue tuna ministry ambayo ukiwa na pesa kwa Ministry of Roads unataka kuiba, badala ya kuchukua hiyo unakuja kwa ministry ya corruption. Unawaambia niko na proposal, nataka kuchukua 200 million. Unaona? 200, niko na proposal, this is what I want. Unaona? Nao wanakuambia no, badala ya kuchukua 200 chukua 50, kwa sababu you are not the only corrupt person we are dealing with every day. Ni watu wengi wanataka pesa, kwani wewe unataka ngapi? Si ni kitu kama 30 million. Unaona? That is the first one. Secondly, let us tax corruption. Ukishikwa na polisi anakuitisha 50, unamwongezea shilingi 8 ya tax. Hii wiki imepita hatungekuwa tunashindana, ingekuwa kwa cyber ni polisi na wakubwa wa serikali wanarudisha hizo tax returns. Hatungekuwa hapo, they would do it on our behalf. Number 3, tuamue mwaka moja kabla serikali, ukichaguliwa kama president, hiyo mwaka umechaguliwa, hiyo mwaka ya kwanza unaamua kila kitu unafunga. You are not doing building roads, hatuangalii mambo ya economic ingine, barabara hatutengenezi, mashamba hatulimi, tuna deal na corruption. What you do is ita watu wote hapa tu uwanjani, pangeni laini. Hii pesa yote yenye tuko nayo ya kufanyia budget ni ya corruption. Kuja wewe unataka gapi? Shika, enda. Polisi kuja, unachukuaga gapi kila siku? Unasema 50 zako zote za miaka 5 unapewa, unaenda, tunakuita mwingine, kuja. Unaona? So, yani tunamalizana na wewe. Ukichukua mingi unaambiwa shika hii mingi, pitia kotini, hongana, pita hapo, fanya inquiry, enda tumikia wananchi sasa. For 5 years. After miaka 5 ukirudi tena, we do the same. Na mtu akikufuata, you have cleared. Mtu unaambia mtu no, mimi umenishika na makosa, nilikuwa mlevi, ni ukweli, lakini hongo tulimalizana last year. Last year. Last year tulimalizana na hongo. Hatuna hongo ingine tunapeana. Unaona? Hakuna hongo ingine tunapeana. Now, ladies, I want you to help us as men. Saa zingine mnasemaga men are slow.
Umeconfirm very. Inategemea na wale unachagua. Now, as men, there is something you can do to boost our memory. If your man comes home jioni kutoka kazini, akiingia tu kabla hata umwambie hello, mwambie baby we need to talk. Immediately huyo mwanaume akili yake inaanzaga kuangalia the whole day's experience. Anajiuliza ni nini nilifanya. Ana mara moja kabla akwambie, kabla aketi chini. Si umemwambilia hapa, kabla aketi hivi amefikiria asubuhi nikitoka hapa nilifanya nini? Kuna nini? Nilimwambia nini siku haya kwa gate ni watchman tu niliona hakuna kitu. Nikaingia kwa jam. Haizi jua juu huyo dem hata hakuniangalia, hata sikumwangalia, mimi nikaenda. Kumbe ama ni kwa job. Ah, lakini leo shiko hakuwa kwa reception. By the way hakukuwa, mimi nilipita tu nikaingia kwa ofisi, ama ni chai ya saa 4. Kumbuka ni saa hiyo umemuuliza tu kabla aketi chini. Ama sio ama ni jioni, ni masaa ya lunch. Na ndio maana sitakai kutembea na Beti. Beti sasa. Ama ni saa zile nilimwambia oh, lakini hapana sio. Kwani oh peke yake inaweza leta shida yote. Eh, baby? Sema. Hiyo ni dakika ngapi? Sekunde 3. You have boosted his memory. Hiyo ni tension number 1. Tension number 2, kuna tension nyingine ambayo inafanyaga mtu anakuwa creative. Ushajipata on the 27 wakati jam imeishaisha kwa sababu gari za loan umerudisha, hauna pesa ya mafuta. Ushajipata uko kwako, mita token iko chini ya 5. Inalia tit tit tit. Mpaka ukipigiwa unakuwa very creative. Ukipigiwa hapo ulizo, we ni nini hiyo inalia? Unasema ah, niko kwa parking na reverse. Ni ku reverse na reverse. Hiyo ni sauti ya gari. Ah, I'm reversing. Tit. Kuna tension nyingine ambayo inafanyaga mtu anakuwa spiritual. Hii inatokeaga wakati kuna sports betting. Saturday, Friday, Saturday na Sunday. Unajipata ulibetia team itashinda. Alafu zimedraw ni 87th minute. Zimedraw mpaka unafunga macho unaanza kuomba, Mungu Baba tafadhali hii team. Unaanza kumrudia Bwana kwa sababu hapa kuna jackpot. Unaanza kumrudia Bwana. So kwa hiyo process unasikia shangwe, nduru huko nje. Unafungua macho. Alafu unasikia mwizi, mwizi. Kumbe hata hii nduru si hata ya game. Ni nduru ya mwizi. Hii sasa hizi. Ndio maana anasema njooni nyote mliolemewa na mizigo, nanyi mtarudi nazo, kwa sababu hata mimi na mizigo ya kubeba. Kwa nini nibebe zenu? In my book on aina ya miujiza. Unakumbuka ukiwa high school haujafanya homework ya hesabu, uko kwa darasa na lesson ya kwanza ni hesabu. Ndio unaanza kukopi, ni jina tu ya mwenye unakopi ndio umeandika, hakuna kitu kingine umeandika. Hiyo ndio umeanza. Ndio umeanza tu, teacher anaingia wa hesabu. Alafu kabla tu aitishe vitabu, deputy anaingia na list. Now the following must go home because of fee arrears. Ah, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, nakupenda. Nakupenda Mungu. Nakurudia Bwana. Bwana wangu. Bwana wangu, ulipokuwa na wana wa Israeli, unatembea na mimi pia. Ah, Bwana. Neema iliyoje? Neema iliyoje? Neema iliyoje? Ama unajipata ukiwa mdogo ulikunywa maziwa kibahati mbaya. Kibahati aki sio kupenda kwako. Maziwa ilikuwa hapo, ukaona kabisa imetoa mkono ikakuita. Na wewe hutaki, ukakunywa. Na inajulikana ni wewe peke yako uko hapo. Sasa si uko nje unacheza ukijua, ukiomba Mungu asaidie hiyo maziwa ifure. So uko huko nje unacheza, unajua unarudi nyumbani kuna shida. Sasa unacheza, alafu mama yako anatoka anakwambia kuja tu. Njoo, nimekusalimu kuja. Alafu kabla tu uende, shosho yako anatokea. Unajua shosho akitokea hakuna kupigwa by the way. Hakuna kupigwa. Mpaka unaingia ukiimba wimbo. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Lakini muujiza wa kipekee ambao umewahi nifanyikia, shakuwa na mrembo huko sitting, unaekelea simu kwa meza, unaenda bedroom kidogo, Ukirudi unampata kwa WhatsApp na unajua hapa pana mambo. This is a ticking time bomb. Hapo akianza tu kuscroll hivi, simu inazima. Haina moto. Aha, Bwana wangu. Bwana wangu nakupenda. Bwana nakupenda, nakupenda. Mungu ni mwema. God is good. God is good.
Oh my goodness. We. Wow. We umetokelezea kutokelezea. Ni ayeni. Ni ayeni akisema unisalimike tu. Mko fiti? Hata mimi niko fiti, na kwa wale wanijui, I am the only surviving slay queen from Ukambani. Huh? Alafu something yenye watu wengi wanga wanjui, maembe ikiiva inakuanga ya yellow, mandizi pia ikiiva inakuanga ya yellow. Nisipovaa yellow watajua nje nimeiva. Yeah? Aki siamini ati niko katikati ya Kenya. Mnajuanga Nanyuki ni katikati ya Kenya. But you guys are very lucky. Juu unajua latitude imepitia hapa hapa tu. 0 degrees Celsius. That's why hata hamuna attitude. Na hamulingi imagine. Lakini I hope hamuna zero chills, si ndio? Mtacheka njoski zangu. So today in Nanyuki today it is Cowboys edition. Sijui mbona walitumbangua, hawakuandika cowgirls. Mimi na yeye ni nani? Na kwanga nimechanuka ile unjaiona nilinjiami na kangondi papa. Eh? Si ndio? But who is a cowboy? Who is a cowboy? Mimi cowboy yenye najua ni category tatu. Category ya kwanza ni wenye wanawavalianga hizi kofia, hizi hat, boots, belt, alafu wanachunganga nini? Ng'ombe huko vaa kwa lunch, alafu wanaendesha farasi. Hao wanakuanga kwa TV. Huku kwetu hatuna cowboy, ni vijana wa kukamua. Eh? Si ndio? Tusindanganyane. Tusindanganyane, si ni ukweli? Alafu uzuri wa kizungu, mimi kitu napendea kizungu kabla tuende kwa the next, inafanyanga mambo ikue tamu. Inafanyanga mambo ikue tamu. Yani hata ukinini, yani inafanyanga tu mambo, yani mambo isikwaze mtu, inakaa tu smart. Like tuseme for example, wanaume ni macowboys na wanawake ni cowgirls. Nikiwajumuisha pamoja, sinaweza nikasema we are a group of cows. Si unaona inakaa tu smart. We are a group of cows inakaa smart. Lakini ukiweka kwa Kiswahili inakaa pimbaya. Hata hili nisitaje, but tukichukua example kama ya a cowgirl, uiweke kwa Kiswahili cowgirl. Cowgirl, ng'ombe msichana. Si ndio? Lakini ukiweka the other round useme msichana ng'ombe, ni kumaanisha huyu msichana ni ng'ombe tu ya kawaida, si ndio? Yaani huyu msichana ni ng'ombe mtu. Eh? Alafu unajua kuna category nyingi za nini za ng'ombe. Kuna category nyingi za ng'ombe, kuna Friesian, kuna sijui ingine ni tango ngasni, zinatoanga maziwa nyingi, zinatoa nyama, ya? Lakini kuna ingine tulikuja nayo hapa. Kuna ingine tulikuja nayo hapa hivi, inakuanga tu na tumbo kubwa na nyama nyingi na inanga maziwa, inaitwa Njesi. The other cowboy ya tatu ni kaninio, kale ka cowboy, kale ka ndani. Si mnakajua? Kwanza kitambo tulikuwa tunatoka 350. In fact ni kama tulikuwa tu unisex because I had some. I had some. Oh my goodness, I can't forget the experience. It was awesome. Let me tell you, unajua tu vitu nilikuwa natupenda sana. Njoo utu vitu tulikuwa comfortable first of all. Alafu hata ulikuwa unatuvaa miaka nenda miaka nenda, miaka nenda hatualimbiki. Na hata tukialimbika, tuseme tumealimbuka downwards, forward, backward, kale kamupila kalikuwa kanabaki tu kakiwa strong. Yaani kalikuwa strong hapo hivyo kampila, yani hata ukitembea hivi unasikia tu ukiwa comfortable. Hata kama uko chini kumeporomoka huwezi uka notice. Wasichana wananuki, si mnatulingia kwa Facebook ati mnashikilia leli hivi na swang. Mwisho wa leli things.
Ati chilling mwisho, yani mnatulingia na mwisho wa leli sana. Na huko kwetu acha nikwambie huko hivyo Kitui. Tuko kwa mpaka ya Kitui, yani Kitui tuko kwa mpaka ya Kenya na Somalia na hatulingi. Na hatulingi, yani namaanisha Kitui ikiwa hapa, Somalia ni pale hivyo kwa Al-Shabaab. So inabidi tutulie tu tunyamaze, hiyo story tuikanyangie chini ya maji. Lakini juu huko hivyo kwetu Ukambani hakunanga maji, story tunakanyangianga chini ya pumbi. Yeah? Thank you Nanyuki Mwende. Inaweza iwezi? Yes. Lakini akiwa wasichana tunakuanga na shida. Unajua tunataka kukua on trend. So siku hizi watoto njuu ati watu wanakuwa hot and unajua mimi ni hot and sweet ama ni short and sweet? Me, I don't need to force it. As you can see, I'm short and of course sweet. Unajua wasichana warefu ndio wako na shinda because they want to be short. Unaona wanatembea hivi. But me I'm okay, yeah? Ni ayeni. Mko fiti? Hata mi niko chonjo, niko ngangare and I'm thanking the Almighty God. I'm so, so, so excited to be in Two Rivers Mall. Unajua Mkamba wa kawaida anafurahishwa na hiyo Livers. Kwanza vile siko mbili. But mimi kama the only surviving slay queen from Ukambani, ile kitu inanimbamba ni hiyo mall. Because you know a mall is a place where you find everything under one roof. Kila kitu. Yeah, unapatanga there is a saloon, kuna Ngaland, kuna restaurant, supermarket. Huko kwetu pia kuna kuanga na mall. Lakini kila kitu ikuangi under one roof, inakuanga under one village. Kuna supermarket huko, Ngaland iko huko chini, saloon unatafutilia. Hiyo itangwi the mall, inaitangwa them all. Now this is the mall. Hiyo ya kwetu inaitangwa them all. And the best thing about the mall is how they treat you. Unaingia kwa mall, hata maybe umevaa slippers. Unatreatiwa very nice, welcome. Unatreatiwa very nice, hata maybe unjakuja kununua kitu, unafanya window shopping, unapiga mandilao. Ukiangalia vitu, unatreatiwa very nice. Hata ukifanya mistake, uende usimame nje ya stall ya mtu, anakujanga na kuapproach vizuri. "Excuse me, how can I help you?" Unamwambia, "I was looking for something and I don't know where to get it." Anakwambia, "There's no need of you standing outside. You can get inside and watch our products. They are very nice. We have very nice product. Tuna ngali, yeah, very nice cars." Imagine mtu ako na confident anataka kukuzia ngali na maybe ulikuwa umekuja kununua biscuit. Hiyo ni kwa the mall. Na hawa watu wa the mall ndio unapatanga wako na convincing power. Lakini by the way, mimi ndio naongea hiyo Kizungu. We? Kwa wale waelewi, convincing power ni ile ule mtu mwenye anakupersuade unanunua something you had not intended to. Yaani kitu huko umepanga kununua. Juzi tulikuwa na mama yangu hapa. So tukafika place ingine iko na manji, manji nyingi mpaka ingine ina nini? Inapinga Somerset. Na hapo hivyo chini. So mimi nikaanza kujiangalilia. Mama yangu akaingia huko ndani, alikuwa anaenda kununua glasi ya taa. Kidogo kidogo alitoka na chakula ya umbwa. Imagine, na hata hatuna umbwa. Now that's what we call convincing power. Huko kwetu kwa them all, enda ujaribu kusimama kwa mtu wa kibanda hapo nje tu. Ile maneno unalushiwangwa, wewe, toka mbele ya kibanda yangu. Unataka kunionyesha nini sijawahi iona? Huh? Mpaka unamwambia hapana, nilikuwa natafuta nyanya. Njoo uone hizi zangu ama unatafuta zenye zimepatizwa. And those people wanakuanga mbita. Mimi sijui akina nani anakuanga amewakasilisha. Wanakuanga very mbita always. No, unajua hiyo place inakuanga imefulika. Wewe unapita tu. Na hiyo place imefulika. Yaani unangusa tu ngunia ya mtu maybe na Mungu bahati mbaya tu. Kai kwanza kuna mwingine alinilushia maneno, aki nilijifanya sio mimi nilikuwa naambiwa. Nilipita tu nikangusa ngunia yake akaniambia, "Madam, unatembeaje kama kifaru? Unanikanjangia ngunia yangu umesikia nataka kutaga." Huh? Na those things zinadiffer in yani a lot of things zinadiffer sana from the mall na them all. Kuna nini? Kuna hotel ingine tuliingia na mama yangu. Ilikuwa very nice. Unaingia unapata welcome. Thank you for coming. Free wifi available. Huko kwetu usiingie jikoni.
That was my time.